Nafasi hii kumwelekeza Waziri wa Maji Juma Aweso kokote aliko afuatilie changamoto ya maji ya Misungwi, na yule mhandisi ambaye anachelewesha kazi ambayo ameshalipwa tayari, chukueni hatua kuhakikisha kwamba ama kazi hiyo inaanza mara moja ama utaratibu wa kisheria ufuatwe, aondolewe kwenye kazi hiyo. Nilikuwa na hesabu, mbunge ametamka maji mara 8. Ametamka maji mara 8. Sasa ukiona mtu mzima anarudia maji, hapa anaenda kidogo maji, anaenda tena kidogo maji, unajua kwamba huyu anajua hii ndio kero ya wananchi wake. Kwa hiyo tumeichukua kwa uzito kamili na nimetoa maelekezo ifanywe kazi. Niwakumbushe mwaka huu kuna kitu gani? Mwaka huu kuna nini? Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Na utaratibu wetu unabaki ule ule. Maendeleo makubwa ambayo yamepatikana ni kwa sababu tuna seti iliyokamilika. Lazima wachezaji wa Simba wabaki Simba na wachezaji wa Yanga wabaki Yanga. Tuchanganye timu, au sio? Na kwa maana ya nchi yetu ya Tanzania, timu ambayo inakupeleka kwenye ushindi ni CCM. C.
Shushe lungu lako mkandarasi huyo afutiwe ule mradi, apewe mkandarasi mwingine. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika mji huu wa Usagara tuna mradi mkubwa wa maji unaoyatoa Bulemeji kuyaleta Usagara mpaka Koromije. Mkandarasi yuko site, ameshalipa fedha na mkandarasi huyo anafanya vizuri. Na hapo ukiangalia nyuma tayari ameshakamilisha ujenzi wa lile tenki. Maji sasa yanakuja Usagara na kabla ya mwezi wa 4 kufika maji yatakuwa yameshafika Usagara. Tunaendelea kusukuma nguvu kupitia meneja wa RUWASA. Kazi ni nzuri, anafanya kazi nzuri. Tunaendelea kuipongeza serikali hii kwa sababu maji hapa Usagara, na kama unavyoona mji huu Katibu Mkuu umeshakuwa mkubwa, mji huu umeshaungana na jiji la Mwanza, watu hawa wanahitaji maji.
Tuna changamoto kubwa ya maji na hususan swali hilo, na ndio kiu ya wanamisungwi kutaka kujua mwarobaini wa shida ya maji, lakini katibu mkuu ametuhakikishia kwamba swala la maji ndio limefikia mwafaka. Ameongea na waziri wa maji na ameongea na akamhakikishia kwamba wanaendelea kuchukua hatua stahiki kwa ajili ya kumaliza changamoto hiyo, na sisi ametuhakikishia. Kwa hiyo na sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tunajitahidi kufuatilia kwa ukaribu na kuwakumbusha viongozi wetu ili kusudi adhima ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kumtoa mama ndoo kichwani imetimia kwa 100%. Endelea kukifanya ni kuwahamasisha wananchi waende wakajiandikishe ili kusudi wasije wakakosekana katika daftari la mpiga kura. Na wananchi kweli wanasubiria muda utakapofika watakwenda kujitokeza na watakwenda kujiandikisha, hususan kama tulivyosema, wanajiandaa kwa sababu ya kuchagua kiongozi aliye bora.